KTN News, Kakamega.
On the same breath, a section of UDA leaders have told off Azimio leader Raila Odinga over his ultimatum on the contentious finance bill. The leaders, who included Party Secretary General Cleophas Malala, told Azimio leader Raila Odinga to stop blackmailing the government through ultimatums. Now speaking in Narok today, the leaders affirmed that the controversial bill will pass with minor amendments.
Ni muhimu sana sisi kama wanachama na viongozi wa UDA tumpatie support ya kutosha ndio afanye maendeleo ifikie wananchi. Tusianze kupigana wenyewe kwa wenyewe. So as the Secretary General, sitaruhusu kuona members wetu wakipiga tena serikali zetu za hapa. Vile rais anatawala kule juu kwa national government, na hao wabunge wote wetu wana support rais kule kwa national government. Vile vile mimi kama Secretary General nasema hapa Narok, msimame, msupport governor wa hapa, wafanye kazi na tusonge mbele pamoja.
Kwa sababu nyumba ikijengwa, kuna mtu wetu atauza mchanga, kuna mtu wetu atauza mawe, ako na kware, kuna mtu wetu ako na hardware atauza simiti, kuna kijana wetu amesomea electrician, kuna kijana wetu amesomea plumber, watapata kazi. Kwa hivyo hiyo mamilioni mnakata kutoka kwa mabwenyenye, sisi watu wa hapa chini tunahitaji. Nimesikia Council of Governors wakisema ati hiyo kutakuwa na manyumba mingi na watu watakuja kuishi huku.
Let's now shift gears to the Coffee Stakeholders Summit, which ended today, with stakeholders agreeing on a set of recommendations to revive the